Bonaventura Kiswaga atafuatiwa na Mheshimiwa Mashimba Ndaki. Mheshimiwa Anton Komu ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia hoja iliyoko mbele yetu. Kwanza kabisa naomba niipongeze serikali kwa namna ambavyo inaendelea na jitihada zake za kuhakikisha kwamba wawekezaji kwenye nchi hii wanapatikana, japo zipo kasoro ndogo ndogo ambazo tunapaswa sisi wabunge tushauri na tusikilizwe na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, tunamuona Mheshimiwa Rais anavyokuwa na mahangaiko makubwa sana moyoni mwake kadri ambavyo anachukizwa na mwenendo ambao unazuia uwekezaji wa haraka kwenye nchi hii, kwenye viwanda vyetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na viwanda vingi ambavyo tulivibinafsisha. Ningeshauri serikali iweze kuvipitia upya, tuone kama vinafanya vizuri kazi iliyokuwa imekusudiwa, kwa sababu inaonekana kuna viwanda vingi havifanyi vizuri, na viwanda hivi kama vikifanya vizuri tutaondoa kabisa tatizo kubwa la ajira lililoko nchini mwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda ambavyo vilikuwa vikileta uchumi kwa nchi hii bado havijatazamwa vizuri. Tulikuwa na kiwanda cha zana za kilimo kule Mbeya, havifanyi vizuri mpaka leo. Tulikuwa na viwanda vya nguo havifanyi vizuri mpaka leo. Tulikuwa na viwanda vya carpet vimeshakufa. Tulikuwa na viwanda vya kutengeneza vifaa vya umeme nchini vimeshakufa. Mheshimiwa Naibu Spika, namshauri sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara aweze kuvipitia upya viwanda hivi ili tuweze kuviona kama vinaweza kuendelea kuzalisha kama vilivyokuwa vinazalisha zamani. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapowekeza viwanda tunaongeza ajira kubwa. Tukiongeza ajira, watumishi wale wanalipa kodi kwa maana ya PAYE, SDL pamoja na WFC. Kwa hiyo huo ni mkusanyiko mkubwa ambao unaweza kuchochea uchumi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sasa ziko kasoro nyingi ambazo wawekezaji wanazipata kupitia taasisi zetu nyingi ambazo wengine jana walichangia. Ziko taasisi kwenye viwanda na uwekezaji wa jumla karibu 27 na kuendelea. Tungeshauri taasisi hizi za serikali ziunganishwe ziwe mlango mmoja, zipunguze bureaucracy ili mwekezaji waweze kuwekeza kwa haraka zaidi. Bila hivyo tutakuwa tunaimba wimbo ule ule bila mabadiliko kwenye nchi hii. Ni shauri sana serikali isikilize ushauri wa bunge wakati wote. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba niende pia kwenye service levy. Service levy, wakati sheria hii inatungwa ilikuwa imejielekeza kwenye viwanda, wala haikujielekeza kwenye maduka ya jumla na rejareja. Lakini leo biashara hizi zinakufa kwa sababu ya kutoangalia upana wake wa sheria hii ya service levy. Mwanzo wakati wanatunga sheria hii, kwa mfano breweries ikiwa pale Mwanza Ilemela, mtu wa Shinyanga, distributor wa Shinyanga, distributor wa Geita, distributor wa Singida, distributor wa Tabora akiuza bia yake, watu wa Tabora, Singida, Shinyanga wana claim madai yake kule breweries Ilemela. Lakini leo distributor wa Ilemela, distributor wa Shinyanga, ukichukua bia pale kwa distributor wa Ilemela ukapeleka Misungwi, unadaiwa service levy. Hata yule mwenye baa ya kawaida naye anadaiwa service levy. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, service levy mwenye biashara kwa mfano mfuko wa sukari wenye faida wa gharama yake 108,000, faida yake ni shilingi 500. Akitozwa service levy ni shilingi 324. Kwa hiyo anabakiza shilingi 100 kama na 70 na. Mheshimiwa Naibu Spika, service levy inatozwa kwa makusanyo, kwa mauzo. Service levy inapokusanywa, inapotozwa kwa mauzo, mfanyabiashara hawezi kudeclare kodi yote kwa sababu inachukua gharama kubwa kuliko ingetozwa kwa faida. Kwa nini service levy tusibadilishe sheria ama tukatoza kwa faida tukiwa tumeondoa gharama za uendeshaji kama ambavyo corporate tax tunatoza? Mheshimiwa Naibu Spika, tukifanya hivyo Tutawaondolea adha wafanyabiashara hawa, na niombe waziri wa viwanda na biashara, hebu kaa na wafanyabiashara kama ambavyo waziri mkuu alikaa na wafanyabiashara kule Kariakoo, alibaini mambo mengi. Niombe pia mawaziri mnaohusika, Rais alipokaa na wafanyabiashara wa madini na wachimbaji akaleta mapendekezo ya sheria hapa. Leo tunaona ambavyo madini yetu yanalipa zaidi ya kile kilichokuwa kinalipwa. Kwa wakopaji kodi wanaondoka. Tunapokaa na wafanyabiashara wana manunguniko mengi ambayo kwa kweli tukiwasikiliza na kuleta hapa marekebisho ya sheria tunaweza kusaidia biashara nchini. La sivyo hatutakuwa tumesaidia biashara nchini tukiendelea kuwa na kodi nyingi ambazo hazina faida. Kama inashindikana service levy kutozwa kwa faida, basi pungue iwe 0.1% badala ya 0.3%, kwa sababu hata benki wamepewa waraka na katibu mkuu wizara ya TAMISEMI wao wanachajiwa 0.1%. Iweje wafanyabiashara wengine nao wasipate huo mwanya wa kuweza kutozwa? Mheshimiwa Naibu Spika, je, OSHA ina msaada gani kwa biashara? OSHA tulikuwa tunajua inasimamia usalama wa watumishi kazini, lakini leo OSHA wamekuwa watozaji wa kodi. Watu wenye viwanda, watu wenye petrol station, watu wenye mahoteli wanalalamika kwa sababu kama kila mwaka wanatozwa badala ya tozo zile zingine za kawaida WFC ambayo ni mchango ambao unasaidia wakati mtumishi anapata tatizo labda la ajali kama fidia, bado wanatoza kwa mwaka kati ya milioni 1 mpaka milioni 5. Wafanyabiashara hao, Mheshimiwa Naibu Spika, wanalalamika sana. Tuangalie tozo ambazo haziwezi kusaidia kwenda mbele.
Muda umekwisha Mheshimiwa, asante sana.